Juzi nilienda kwa boma fulani Meru. Kwa hiyo familia watoto wanazaliwa wakiwa abnormal. Nikaenda nikauliza Roho wa Mungu ni nini kinaendelea katika ile boma. Maanake watoto ni wengi wamezaliwa wakiwa abnormal, tena complete abnormal. Nikaenda nikaambiwa huyo nyanya yao alipoolewa hapo, mother in law alimtesa sana. Na alipomtesa kwa sababu alikuwa anamfukuza kila usiku kila usiku, huyo nyanya alikasirika na akasema, hivyo unanisumbua wewe, wale wote waliotoka katika hilo tumbo lako na uzao wao wote hautawahi pata amani na hata milele. Akaenda akachinja buzi, akachinja buzi, alitwist shingo hivi, kichwa kikaangalia nyuma, akaichinjia na huku nyuma. Sasa hiyo damu akaimwaga kwa hiyo shamba, shamba yenyewe ni kubwa, akamwaga kwa hilo shamba. Tena hiyo yule buzi aliyemchinja alikuwa na mimba, akakata tumbo, akatoa yule mtoto, akamchoma kwa kisu, akamdunga mara nyingi, na akasema hivyo ndivyo watoto wa hii boma watakavyodungwa na shetani. In the mighty name of the Lord Jesus. Kama umebebwa na mashua kama hizo,
Nasema wakuchukue, wakurushe baharini, wakuchukue, wakurushe baharini. Wewe sio babu yako, wewe sio nyanya yako, wewe ni wewe. Kuanzia leo nakutabiria, dhambi za baba yako zitalipishwa baba yako siku ya kiyama, dhambi za nyanya yako zitalipishwa nyanya yako siku ya kiyama, dhambi za babu yako zitalipishwa babu yako siku ya kiyama. Kuanzia leo Jehova akutumie samaki ikuelekeze kwenye anataka. Usibebwe tena na hiyo mashua yenye uliwekwa na mapenzi ya watu, yenye uliwekwa na akili za watu, yenye uliwekwa kwa shida za watu.
My goodness. Nikatembea kwa kazi ya mtu mwingine. Madam alikuwa na wholesale, ilikuwa inafanya vizuri sana. Pastor alitangaza akasema kuna emergency fundraiser na inafaa ifanywe next Sunday. Kwa sababu alijua yako na pesa, akamsimamisha. Akamwambia simama, hiyo next Sunday nataka wewe ukuje na 100,000 kwa sababu uko na pesa nyingi. Yule dada akiwa amesimama akasema naomba nipewe microphone 1 minute. Akaambia pastor, hiyo kazi yangu naona saa hii inaenda na loan. Na ikiwa na loan hivyo, haki, I'm not in a position to where I can contribute 100,000 Kenya shillings. Na kuomba tu nihurumie, na kuomba tu nihurumie, na ukubali tu kile nitakuja nacho ukipokee. Pastor akajibu akasema kama hautaleta 100,000 hiyo kazi yako ishuke kutoka kwa wholesale mpaka kwa kibanda. Lakini najua kuna watu wako hapa wamebebwa na mashua. Najua kuna watu wako hapa wamebebwa na mashua. Wholesale ikaanza kuisha. Wholesale ikaanza kuisha. Wholesale ikapungua, ikakuja ikakuwa duka. Ikakuja duka ikapungua, duka ikapungua, duka ikapungua. Kwa bahati mbaya ama nzuri, akapewa namba yangu. Akaambiwa unaona huyo, na ninapenda wale watu hutoa ujumbe kama huo. Ukienda hapo atakuombea ombi moja, bora tu umeamini iko hivyo. Na si lazima ataombe bila pili. Akanikujia kwa huduma na mkate na sukari kilo 1 na majani ya Kericho ile paketi dogo na kahawa ile namba 1 kale katanyuikaga, kwa sababu vitu za aina hiyo ndio zilikuwa kwa duka yake. Aliniletea unga ya ndovu. Nikaziangalia hivi nikamuuliza unatakaje? Akaniambia hizi ni kazi yangu ndio inaisha. Hiyo kazi iko wapi? Kazi iko Kayole Nyando. Aha. Hebu niambie fulani ni nani? Akaniambia huyo alikuwa pasta wangu. Ni nini mlifanyana? Kwa nini moyo wake una ghadhabu nyingi hivi? Alinitisha 100,000 na sikuwa na uwezo wa kuzipata. Sasa aliniambia kazi yangu itaisha from wholesale kwa kibanda. Na nikiangalia kabisa hapo ndipo naelekea. Sasa nimekuletea hizi uombee kazi za mikono yangu. Aki, naomba mashua zote zenye umeingishwa na mapenzi ya watu, Mungu awaweke roho mbaya, wakutapike, wakuteme nje ya hiyo mashua, wakutupe nje ya hiyo mashua, uanguke
Mikononi mwake Mungu akupeleke kwenye ulikuwa unaenda. Huyo dada alienda kwa hiyo kanisa na wholesale, akaenda akalaaniwa in the mighty name of the Lord Jesus. Nasema mashua ya laana zote zilizoachiliwa, zilizoachiliwa kwa hewa, zilizoachiliwa kwa maombi, zilizotumwa kwako kwa maji, zilizoletwa kwa pesa, zilizoletwa kwa chakula, kwa mavazi ama kwa viatu, angani ama mashimoni, zote Jehova akushukishe kwa hizo mashua, Jehova akushukishe, uende na maisha yako, uende safari yako, Mungu akufanyie atakavyo katika
jina la Yesu Kristo. Juzi tena nikaenda Kenyatta, nikaenda fifth floor. Hapo sijui third floor, fifth floor, can't remember well. Hapo ndipo watoto walio na sukari, watoto wanagojeka diabetes nowadays wamewekwa. Nikaenda nikapata mtoto, ni cancer, sio diabetes. Kapata mtoto amegojeka cancer, hili jicho limetokea hapa, lote liko hivi nje, na ni kubwa sana, hata sijui ni kama ya mnyama gani, kama ya ndovu, kubwa sana kuliko goti vile linatoshana. Nikamwangalia hivi, nikauliza Mungu, huyu mtoto maisha yake yanaelekea wapi? Mungu akanipatia confirmation, lazima akufe. Nilipoambiwa lazima akufe, moyo wangu ukaumia sana. Na hata siku anaenda kuangalia huyo mtoto, nilikuwa nimeenda kuombea mtu mwingine. I thank God, mwenye nilikuwa nimeenda kuombea alitoka. Na pia alikuwa kwa hiyo condition, lakini Mungu amempatia afueni. Mungu ananiambia huyo mtoto lazima akufe. Nauliza Mungu, ni kwa nini? Kwa nini sasa? Kwa nini sasa Baba? Kwani huyu mtoto ni dhambi gani ametenda? Mungu akaniambia huyo mwanamke alivunja ndoa ya pasta. Aling'ang'ana sana aondoe bibi ya pasta ili yeye apendwe. Bibi ya pasta, maombi walioenda kuomba yalifunga uzao wake, na kama atazaa atazaa mahangaiko. Akinikaangalia huyo mtoto, nikauliza Mungu, jina ya huyu pasta inaitwa nani? Akaniambia it's so and so. Nikamuuliza huyo dada, unajua fulani fulani? Akaniambia ndio. Huyo ni nani? Huyo alikuwa pasta wangu. Ni kwa nini mnavurutana naye? Ni nini mnaulizana naye? Akaniambia pasta alinitaka cha lazima na nikakubali kulala naye, na yeye ndiye baba ya huyu mtoto. Nikamwambia Mungu ameniambia huyu mtoto atakufa kwa sababu ulivunja nyumba ya mchungaji. Akili naambia mtu aliye mahali hapa, hata kama ni nini ulifanya, aki Mungu wangu aliyeniita akanichagua, hata kama ni nini ulifanya, hiyo dhambi ya kusamehe na ushuke kwa hiyo mashua. Somebody inua mkono, inua mkono wako, naenda kuimba, hata simama kwa miguu, hata simama kwa miguu. Nataka tuingie nawe. Nataka tuingie nawe katika hii chorus. Nataka tuingie nawe chorus. Na wimbe kama kiumbe kilicho hai. Nataka Mungu atusamehe, na ninataka Mungu atusamehe. Nataka Mungu atusamehe dhambi tulizotenda na tutoke kwenye hiyo mashua. Labda wewe ulijiingiza kwa hiyo mashua kwa sababu ya utovu wa akili, kwa sababu ya utovu wa kufikiria. Mambo yamekuwa ni mabaya, aibu imekupata, masumbuko yamekupata. Usinitoe online, wacha tuombe na watu wa online. Najua Mungu aliye mwaminifu na mtakatifu atatembelea mtu aliye mahali hapa. Najua tumemwasi Mungu kwa hali zote na kwa njia na kwa mambo yote, lakini Mungu aliye mwaminifu na mtakatifu, na leo naomba tu akuhurumie. Labda ulipigana na huyo mother in law, labda ulibishana na huyo baba yako, labda ulipigana na huyo mama yako, labda ulinukiana na watu waliokuwa na nguvu kuliko wewe, labda ulifungwa na huyo nabii, labda ulifungwa na mchawi ama mganga. Leo naomba Mungu akusamehe, na leo naomba ukuu wake Mungu na neema zake zikuwe juu yake.